Maafisa wa polisi mjini Mombasa wanaendeleza msako wa kukabiliana na magenge ya wahuni yanayohangaisha wakazi. Katika tukio la hivi punde, watu 10 wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na vijana zaidi ya 20 kushambulia mitaa ya Junda, Mishomoroni na Mtopanga hapo jana. Polisi wamewaua washukiwa watano kutokana na shambulizi la hapo jana. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Taharuki bado imetanda katika mitaa ya Junda, Mshomoroni na Mtopanga. Gumzo lililoko hapo usiku kucha ni kuhusu usalama baada ya kundi la vijana kati ya 20 na 30 kuvamia mitaa hiyo na kumiliki kwa dakika 45.
Kulingana vile wamekuja kwa wingi, ambapo ulikuwa kuepuka ulikuwa huwezi. Ile ilikuwa kitu imebakia ni mbio tu peke yake. Unaona? Basi sasa kulivyo walivyotokezea wakaanza kutakata watu, ambapo sasa hakuna hata sababu na haulizi lolote, ni kule kukata na kukimbia.
Hasa ile harakati ya kushangaa, mmoja akanifuata mbio na panga. Ile kushuka nikaanguka, akakata pikipiki kwa kioo. Alafu kijana wangu ile nayo pia ya harakati ya kukimbia, wajikimbiliza kwangu kunifata. Badala wao kugeuka kunikosa mimi, wakamgeukia yeye wakamkata panga.
Zaidi ya watu 10 wanauguza majeraha katika hospitali mbalimbali hapa Vikotani, eneo bunge la Kisauni. Baadhi ya wale waliojeruhiwa wanauguza majeraha ya panga usoni, kichwani na kwa mkono baada ya kuepuka kifo kwa tundu la sindano.
Ghafla kukatokea watu vichochoroni, hata sikujua wametoka vipi, walikuwa kama 20. Sasa nikajaribu kung'ang'ana nao, nafanya kushtukia tayari wamenikata kichwa tayari kwa mapanga. Ndio mimi nikapata nafasi, ikabidi nikimbie. Kukimbia nikaokolewa na kazini yangu mwingine alikuwa yuko na pikipiki, ndo akanileta hapa mahali. Hata nilikuwa sijijui kuendelea nini.
So wakakuja wakanivamia, but it's like walikuwa kwa mbio. So watatu, mmoja akanikata kwa kichwa, mmoja akanitry kunipiga kwa mgongo, mwingine akanyang'anya bagi akikimbia, au wengine wakanipiga mateke wakakimbia.
OCPD wa Kisauni Julius Kirago amesema kuwa shambulizi la hapo jana ni la kulipiza kisasi baada ya mmoja wa genge hilo kuuawa.
Wale wenzake walikuja mazishi kumzika. Baada ya kumzika ndio wakaanza hiyo vituko ya kulipisha kwamba mwenzao aliuliwa. So wakaanza kukatakata watu mapanga immediately after mazishi. That was around saa 11, 11 na nusu hapo ndio wakaanza hiyo.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wametaka ushirikiano wa karibu kati ya maafisa walinda usalama, wakazi, viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii pamoja na viongozi wa kisiasa kutangaza msimamo wao hususan panapotokea visa hivi.
Hakuna usalama kama hilo linaweza kutukia, na si usiku around 5 kitu hiyo inaweza tukia, kumaanisha hakuna usalama.
Swala la mihadarati na wazazi kukosa kujukumika pia limetajwa kama sababu ya ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.